Dozen Selection.
Yo, Harmonize amesema kwamba hajawahi kuingiza hata dola 1 kupitia wimbo wake wa Single Again kwenye majukwaa ya kuuza muziki mtandaoni. Licha ya ngoma hiyo kupata streams nyingi kwenye mitandao hiyo, Harmonize hajaokota chochote kiasi ambacho kimemfanya kuchukua maamuzi magumu kabisa. Leo ametangaza kwamba ngoma zake mpya tatu ambazo zitatoka kuanzia saa 10 jioni, baadaye saa 12 kamili na saa 2 usiku hazitapatikana kwenye baadhi ya digital platforms kutokana na kutoridhishwa na namna ya utendaji kazi wao kufuatia kutompa ripoti ya mauzo ya kazi zake tangu mwezi Januari. Sakata hili Harmonize anadai tayari amefikisha kwenye mamlaka ya juu ikiwemo Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini pia COSOTA na BASATA ambao wamedai wanalishughulikia. Ametumia peji yake Instagram akisema kwamba Konde Gang FC, taarifa ngoma zinazotoka leo hazitapatikana katika platform kadhaa kwa sababu zifuatazo. Hawajanipatia ripoti ya mauzo yangu tangu Januari mwaka huu. Sio mimi, ni Konde Gang yote. Kwa hiyo sijaona sababu ya kuwapa nyimbo zangu zingine. Niwahakikishie tu serikali ya awamu ya 6 ipo macho sana na imeahidi kutusaidia ikiambatana na kukomesha kabisa vitendo hivi vya unyonyaji. Wahindi tunawafuatilia kwa umakini sana. Can you imagine? I have never made even $1 kupitia Single Again. How big it is in the world. Wizara inashughulikia kwa makini kushirikiana na COSOTA, BASATA, Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri my brother Mwana FA. Asante kwa ushirikiano. Huyu ni Harmonize na ameweza kutoa haya ya kweli kabisa. Kwa hiyo ngoma ikitoka ukiona kama kuna platform ambayo uko nayo wewe uioni kabisa, basi ufahamu au pia utakuwa ni mojawapo ya platform ambayo haijatoa chochote kwa Harmonize na ndio maana ameweza kuzipiga chini. Ilikuwa ni Get to Know Dozen Selection, imeita Mchizi Kichizi. Nicheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi.